Yo, ladies and gentlemen, it's your boy Bad Mabangoh, a boy from out of town. Ya, leo tuko kwenye kile kipindi chetu pendwa cha mtaa kwa mtaa. Ya, hapo awali tulikuwa na msanii Chipkizi ambaye anatembelea jina la Ciara, na leo tupo na manager wake, ya management yake, na ndio huyo hapa tuko naye. Mzee, mambo vipi?
Fresh.
Upo sawa?
Ndio kabisa.
Karibu ndani ya Chris TV.
Asante.
Ya, mimi na imani uliona interview ya msanii wako.
Ya, nimeiona na nimefurahi sana kwa support yenu.
Na kipi ambacho kilikushawishi kwenye ile interview?
Ya, kwa nini interview kitu ambacho kimenishawishi ni tuongeze tu bidii.
Kwa hiyo msanii wako unamchukuliaje mpaka sasa alipofikia? Japokuwa ni Chipkizi.
Kwa sasa naweza kusema anaweza kwanza. Anaweza kwa sababu yuko tofauti na wengine.
Ni changamoto gani ambazo unakutana nazo kwa msanii wako?
Changamoto ni nyingi tu sana. Kwa sababu tukiangalia hata wa kwao mpaka wanielewe ilikuwa ni vigumu sana leo, lakini kwa sasa unaanza kuwa nielewa mdogo mdogo.
Naam, ulifikiria vipi mpaka kusema labda acha mimi niwe manager wa msanii japokuwa msanii ni Chipkizi? Au hapo nyuma ushawahi kuwa na uhusiano na wasanii wengine ambao ulikuwa unawasimamia wewe?
Ya, uhusiano ulikuwa, lakini si unajua kuna wenye wanakuja kwa sababu sio ya kazi, nakuja tu yani tuimbe tutoke. Ya, ila yeye akanambia mimi najua kuimba. Akasema oh, najua kuimba, tuimbie kwanza. Akaimba, akasikia ana kipaji. Mungu akimsaidia huko mbele ya safari naweza kwa pazuri. Tukasema acha tu tumsupport. Tukaanza kwanza hivi, tukaenda studio. Ingia studio. Changamoto kwanza kutoa hii na hii ngoma ya kwanza mnaiona hapa. Ilikuwa changamoto kubwa sana kwa sababu katika hii ngoma walipigwa producer watatu. Ya, beat imetengenezwa Kongo, ameenda kurekodi kwa Njombe, imemixiwa na Asta.
Watu watatu ndio wameshika mapishi mzee.
Ya.
Na unamjengaje msanii wako labda ili aje kujulikana kwenye hii tasnia ya muziki wa Burundi yani?
Ya, mimi kwa aina yoyote ile nipo tayari kwa sababu ya kumjenga tu msanii wangu.
Kwa tunazungumzia kwamba hapa Thomas ni mtu ambaye ana uwezo wa kumsaidia msanii kivyovyote vile. Thomas ni mtu ambaye anafanya kazi gani labda, kwa sababu kuwa management wa msanii si kazi rahisi mzee. Watu wana invest, watu wanawekeza vya kutosha mzee. Wewe umejipanga vipi?
Ya, kwanza Thomas ni mfanyakazi. Ya, niko animateur wa Save the Children. Alafu tena mimi mwenyewe tena ni IT.
Ya, IT kumaanisha kwamba
IT inamaanisha Information Technology.
ya.
Maana masuala ya mitandao yote mimi najua. Yeah.
Una matarajio gani kwa msanii wako miaka michache ya baadaye?
Matarajio ni mengi tu, ila miaka baadaye nataka wewe msanii mkubwa hapa Rumonge, kwa sababu tunaangalia kwa hapa Rumonge wasanii wote wa kike kama vile wamelala. Tumeangalia Bora Queen alikuwa amekuja vizuri, lakini kwa sasa hivi ashakuwa mke wa mtu ambaye ameenda kuolewa kule, amekatalia muziki. Tukienda kwa Rashmina hapo, Rashmina ni msanii mzuri wa kike na alikuwa na management nzuri, lakini tunaona kama vile amezimika kidogo hivi. Yeah.
Na mimi naimani kwenye ile interview ambayo tulimfanyia kazi msanii wako, kuna swali ambalo nilimuuliza, acha nirudi kwako. Nilimuuliza swali la hivi: ikitokea kwamba mtu ambaye anakusimamia umemgeuka, unafikiri yeye atajisikia vipi? Na wewe sasa swali kwako, endapo msanii ambao umemsimamia angaliki bado mdogo, mziki wake wa kwanza ameutolea kwenye hela yako wewe, lakini sijui kama ulitoa hela, si ndio? Tunazungumzia sasa, alafu baadaye akakugeuka, utajisikia vipi? Au maamuzi gani ambayo utafanya kama management?
Ya, kwanza hapo kwanza sisi kwambie msanii wangu kwa sasa ni miziki minne. Ya, maana ni kusema huyu mmoja umeshatoka. Pako ingine mitatu iko ndani na pako collab ambazo zinaandaliwa. Na zote zimeshatiki na bakia tu ni yeye aende kutia sauti zake. Mimi hao wasanii wote washaimba, ni yeye tu anabakia. Na kuhusu akishakuja tu kunigeuka huko mbele, labda ni Mungu ndiye anakuwa amepanga. Ya, kwa
Kwa nyinyi hamna makubaliano na msanii wako?
makubaliano yapo. Ya, kwa sababu hata kwenye ukiangalia kwenye lebo kubwa kubwa makubaliano yanakuaga, lakini unashangaa msanii acha nivunje makubaliano.
Kwa makubaliano labda nyinyi akivunja mkataba, adhabu yake utafanya ni kitu gani?
Adhabu yake pekee anajua pale kwenye makubaliano. Ya, kwenye makubaliano adhabu yake pekee anajua.
Oh, msanii wako ana show ngapi tangu aanze kuimba?
Kwa sasa hajakuwa na show kwa sababu tunajua tena ndo ngaki anaanza. Ya, lakini tunatarajia mu siku za mbele atakuwa na show.
Unamwandalia show yake peke yake yeye kwamba ndo atakuwa kiongozi au ni show ambayo atakuja kama MVT?
Kwa hizi show za mwanzo itakuwa kwanza kama vile MVT, lakini kuna show yake ambayo tuko tunamwandalia yake peke yake binafsi.
So mimi na imani sasa hivi wewe kama management wa Ciara, kitu gani ambacho kinakushawishi sana kwenye mziki wa Rumonge Flavor? Sio ubazi wake yeye, yani kwenye mziki wa Rumonge Flavor.
Yeah.
Kwa sababu manager anakuwa na lengo fulani, mimi namchukua msanii fulani kwa lengo fulani. Kipi ambacho kinakushawishi ndani ya Rumonge Flavor kwenye hili swala la muziki?
Rumonge Flavor kwa wasanii, kwanza wasanii ndio wanashawishi sana kuliko management, kwa sababu wasanii wanajituma. Alafu wasanii wakishajituma unakuta tena huko mbele unakuta na kizuizi. Na ndio maana mimi kwanza kimenishawishi kwanza acha nimsimamie Ciara kwa aina yangu yote ile. Niangalie jinsi atakavyo toka na yeye. Na sio tu kwake, hata hapa akikuwa wowote ule ambaye yuko na kipaji anaweza akaja.
Naam, swali la uzushi kidogo.
Yeah.
Hakuna hata siku moja ushawahi kumtamani msanii wako sababu ni mwanamke alafu yupo vizuri?
Kwanza hicho ni kitu ambacho kikatokea kwa sababu ule hata kwao wanajua ule ni dada yangu.
Kwa nini? Kwa mnatoka tumbo moja?
Hapana.
Dada yako kivipi?
Kwa jinsi tunavyoishi naye ni mtu na dada yake.
Kwa hiyo una hisia hata kidogo?
Na haiwezekani kwa sababu mimi na mwanamke wangu.
Ah, kumbe sababu ni hizo. Kwa hiyo umechaguliwa kuwa na mwanamke mmoja tu. So kuna kipi cha kuwashauri management ya wengine ambao wanasimamia wasanii wa Rumonge Flavor?
Kitu ambacho nataka washauri, waache kufake maisha. Management nyingi za Rumonge zina fake maisha, zina fake kiaje? Unakuja unakuwa unamwandalia msanii kitu, alafu wao wakitimizi. Yeah. Na ndio maana nimesikia kwenye interview yenye Ciara hapa amesema mwanzo nilikuwa naamini, lakini huko wakati tunaenda studio leo sasa kuiamini kwa sababu nilikuwa kwanza mbele na yeye kumkawiza, nilikuwa naangalia sketch kitu anakipenda, hichi kitu au anakichukuliaje. Nikakuwa nimemkawiza kitu kama vile kitu cha mwezi mzima. Anakuja anambia bado mazoezi, endelea, bado endelea. Lakini kafika tu mwisho anambia tuingie sasa studio.
Lengo na madhumuni la msanii wako ni kuwa msanii mkubwa ndani ya Rumonge au Burundi nzima?
Burundi. Sio sema tu Burundi, naweza mpaka nje ya nchi.
Kongo, Tanzania.
Kama atakuwa mkubwa basi wao wanamsikiliza na yeye kama wengine.
Unaona ile swali ambalo unazungumzia nategemea kuwa awe mkubwa hata nje ya nchi. Hilo swala wasanii wengi washafanya nalo kazi sana lakini hawajatimiza, si ndio? Hata management pia ishalizungumza sana hilo swala, lakini wote wanafeli. Wewe unafikiri sababu kuu za kufeli wao ni nini labda? Juu kila mtu ana ndoto ya msanii wake kwenda viral, lakini anafeli. Hasa hasa Kirumonge Flavor sasa. Wewe unafikiri ni kwa nini?
Sikia nikwambie, kuna watu wanachukua management kwanza hawana connection yoyote ile. Kwanza mimi nilivyokuambia mimi ni IT. Ni na connection nyingi za wasanii, nasikia na connection za management mbalimbali, nasikia hapo inakuwa ni rahisi sana kwa sababu wanaelewa tukishafanya kazi na huyu na kipaji ambacho kimsanii wake ako nacho, najua hapa tunaenda.
Yeah. Yeah.
Tunaangalia hapa Rumonge wanafanya collab zao wenyewe kwa wenyewe. Nisikufiche kwanza kwa hapa tu penyewe kabla tujakuwa na Ciara. Nilikuwa nishaandaa collab nyingi sana, lakini tunaangalia management za Rumonge zinafeli. Tunamwambia hivi, msanii wako mbele mbele na msanii fulani, kuna pesa kadhaa. Haifiki na like, kuna pesa kadhaa inahitajika. Kuhusu tu msanii afike studio, lakini inakosekana. Hapo utasemaje? Hamna maji kabla ya management inakuwa ni ajira.
Yeah. So unatamani msanii wako Ciara kolabo yake ya kwanza kubwa afanye na msanii gani hapa Burundi?
Burundi collab yake kubwa.
Yeah. Ambao unatamani wewe afanye na msanii gani?
Kwanza kwa hapa Burundi hapa mimi nilichukulia kwanza Rumonge kwanza. Tuanze nyumbani. Ya, sasa tukachukua Bujumbura tujaanza hapa nyumbani. Ya, nilikuwa najaribu kuongea na Msamaria. Ya, kama vile mambo yako yanaenda kuelekea. Afu mtaona tu soon hapa collab ipo kwa sababu nilikuwa na collab nyingi na wasanii wa hapa Rumonge.
Tunatoka sasa nje ya Rumonge.
Ya, nje ya Rumonge kuna collab zipo.
Unafikiria aanze kufanya kolabo na nani?
Kwa Kufanya collab siwezi kusema kwanza kwa wasanii wakubwa, kwa sababu tunaangalia na msanii mwenye angali chini. Ukimwanza kwa wasanii wakubwa
Inaweza ikatokea kama zali la mentali mzee. Si unajua unalala jana unaamka leo.
ya inakuaga haya. Ya inakuaga ni kufuatana na jinsi msanii anavyoendelea. Ya, lakini kwa jinsi vitu vilivyo vinaenda, kwa sababu nilikuwa najaribu kumtest kwanza Fima Boy ya TNC kama unafahamu hapa town, na kuna wengine wasanii Uleni, nilikuwa naangalia kisha kwa test.
Yeah. Hao ni watu wote ambao unawasiliana nao.
Ya tunawasiliana nao. Tulikuwa tunaangalia jinsi mambo yataelekea, waweze kupiga nao collab.
Oh.
Yeah.
Kwa hiyo una kipi cha kuiambia Chris TV?
Ya Chris TV iendelee tuna kusupport kazi za vijana. Ya, kwa sababu kupata interview kwa TV yoyote ile sio tu rahisi sana. Mwenyewe kwa nilishangaa jinsi mlivyotutafuta, tuna shida interview na msanii wako hapa.
Yeah.
Nikasema maki hao wanaona ni kipaji cha mtu.
Sisi watu wa watu.
Ya, nikasema acha tufike huko.
Kwa hiyo unajisikiaje sasa umefika kwenye studio ya Chris TV na umeiona?
Na leo kwanza iko poa. Iko poa, mashallah Mungu anasaidia. Ya, na muendelee tu. Na maana naweza tu kwambia tu muendelee tu na juhudi. Mungu atawasaidia.
Yeah, ulipoanza na msanii wako kwenye hilo swala lako la management, hakuna hata mmoja ambaye ashakufuata akwambia nahitaji nikusaidie, labda tumchangie huyu binti kwa sababu ana kipaji ili tufanye naye kazi sote kwa pamoja?
Ya, watu hapo. Kwanza ashajitokeza tuko naye ni Ramadhani. Akaniambia yani mdogo wangu jinsi umejitolea kwa huyu msanii, acha na sisi tuweke kile kidogo chetu na sisi tuko nacho. Nikamwambia brother, asante sana kwa moyo wako.
Yeah.
Na hivi tu sio mtaanza kuona mambo yanaanza kuchange kwa msanii. Kwa sababu hivi msanii wangu vile andikwa anaenda miguu shuleni.
Anasoma kumbe.
Ya anasoma. Aende miguu shuleni.
Ni boda boda mwanzo mwisho.
Ya.
Au ushamchukulia Uber.
Maana yeye kwenda miguu hivi tulikataa.
Una mbrandi.
Ya tunasema wewe ukienda shuleni boda boda direct. Yuko na boda boda yake official.
Kwa ajili asionekane mtu ambaye ni cheap, anatakiwa aonekane ni mtu wa high level.
Ya.
Oh.
Na hata kishatokea mwingine anasema wane tunataka tuwekeze au tunataka tumsupport. Tunampa karibu. Anza tu kanitafuta inbox tukaongea na mambo yakaenda.
Huyo mtu ambaye atakayewaanguka nyie labda muwe naye pamoja, mtamwambia masuala ya pesa au mtataka kwanza ushirikiano kabla ya pesa?
Ya, sikia nikwambie, katika maisha usiweke pesa mbele, weka kazi mbele. Na ukishaweka pesa mbele unakuja una feli. Na ndio nilimwambiaga Siara, tunaanza usiweke pesa mbele, tuangalie kwanza utakuwaje huko mbele, alafu ndio tuweke pesa mbele, kwa sababu na tukiangalia wasanii wetu wa Rumonge wanafeli kwa kuweka pesa mbele.
Yeah. Tamaa kiufupi.
Ya, unasikia mimi bila kufanya collab kwa tufanye watu seni mbali. Nyago bado unamfahamu.
Yangu maana ule mkimbizi huyu.
Ya, mwanzo tu awali huko. Nikamtafutaga Ibadasi. Nikamwambia Ibadasi nataka kuimbia na Nyago Mani. Oh, Nyago Mani hajui kuimba. Nikamwambia brother hata kusema hivyo. Hajui kuimba. Na alikuwa ni collab. Nyago Mani alikuwa yuko tayari.
Yeah.
Nilikuwa naongea naye alikuwa yuko tayari direct. Lakini nilikuwa nikimwambia brother Nyago Mani huyu ndio sasa, nikasema nikabaki kumkausha akafifia. Lakini hivi nashukuru Mungu tayari kuna collab mbili zishaandaliwa na Nyago Mani na wasanii wa Papa Rumonge.
Na connection ni wewe, si ndio?
Ni mimi huyo hapa. Kupitia kwa brother wangu Kongo anaitwa Altese.
Ko nani na Ciara na yeye suni tutapata collab na Yango Man, kwa sababu Yango Man sasa hivi ni msanii ambaye yupo international sana, japokuwa sio sana kivile, si ndio?
Ya. Na sio sana lakini
Ciara yumo mwa hizo collab.
ambazo collab mbili bado, lakini tulikuwa tunampika. Siku za mbele atapiga na yeye.
Oh, kwa tunasema shukrani na karibu sana kwenye studio yetu hii ya Chris TV. Na sisi ni watu wa Mungu mzee, si wakati tubagui mtu yoyote yani. Si kile ambacho tunakiona kimepandwa kinahitaji kumwagiliwa maji. Chris TV tupo tayari ukimwagilia ili kipande juu, si ndio?
Ya.
Ya. Jamani, na imani kila mmoja anamuona huyu ndiye management wa Ciara, na sisi hapa kama Chris TV tumewakusanya wote tukawaita ili tuwaulize lengo na madhumuni na wao wanatamani kufika wapi. Kila mmoja ameeleza sawa sawa na uwezo wake. Na mimi hapa ni Bad Mabango, mwili mdogo, sound ya bufa. You already know. Na nyuma ya kamera ni Mr. Golden photograph, bila kusahau uongozi mzima wa Chris TV. Tunasema enjoy na Chris TV.